Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu wa YK Media Production. Karibisha sana uweze kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha leo. Na leo nitakwenda kuletea matukio mbalimbali ambayo yalifanyika katika juma la vijana mtaa wa Kimele KKKT. Karibu sana uwe nami mwanzo mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata matukio mbalimbali ambayo nitakuwa nikikuletea. Na safari yetu iliweza kuanza.
Vijana washushe hizo drums.
Okay, baada ya kufika katika kanisa la KKKT pale mtaa wa Vikawe, basi tuliweza kupokewa vizuri kabisa na kuingia kanisani, na ndivyo tulivyoanza pamoja na mwinjilisti Shekoloa pale, tukafanya maombi na baada ya muda alizungumza mambo machache.
Yaani japo hata tatu tu basi tuache. Tano. Sisi hatuna mazoezi tupige. Sasa jinsi tano. Saba, huyu anaombea goli saba, huyu anaombea tano. Lakini kwa mwalimu yupo watawazoea bwana pale. Msipige goli nyingi. Goli ziwe chache ili kesho tuwaone. Mimi nafikiri baada ya mpira wa miguu utafuata mpira wa kina dada eh? Mzee wa kanisa au parishweka, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunashukuru kwa kutupokea. Sisi tumejiandaa kuja kucheza mpira, yaani hatuna mambo mengi. Ndio.
Kwani zile zile tano?
Yaani sisi tumekuja
Kikazi kabisa.
Baada ya kutoka, safari yetu ilikuwa ni moja kwa moja kuelekea sasa uwanjani, na tulipofika uwanjani mambo yalikuwa kama ifuatavyo. Basi tulipata picha za wachezaji wa timu zote mbili, ikiwepo ni timu ya kwetu, lakini pia tukapata na timu ya ndugu zetu.
Tano naenda, sita naenda, namba zote za kulia naenda.
Sasa basi tu akilemewa una nani?
Ah, siwezi. Nataka niko nina miaka 10 kidogo. Ushashikwa hiyo. Tuna
Okay, na bila kusita mambo yalikuwa mazuri sana kama ulivyoweza.
Hapa ninachokiona Jose, naona kabisa wana mazoezi ya viungo.
Kuna mziki pale.
Sharp sana kupokonya mpira.
Eh, hao wana mazoezi.
Hapo amekutana na forward namba 7 anakimbia. Forward namba 7 anatembea sana. Kwa hiyo
Kamba.
Kwani wanacheza kwa Sema Vikawe mmekodi watu kibao. Watakuona Hawadada hawa wote kanisani hawapo. Hawa ni timu ya
Bado moja. Ah, bado mbili.
Ah, jamaa wanatembea.
Soboa baba. Ah, baba.
Huyo sio msharika huyo. Achana. Haji asali sala ya baba yetu.
Baada ya muda tuliweza kufanikiwa kupata goli 3, lakini wenyeji wetu walipata goli 4. Kwa hiyo hivyo matokeo yote yalikwenda goli zilikuwa ni 3-4. Kwa hiyo tulipata matokeo hayo na mpira uliweza kuisha. Baada ya hapo wachezaji wetu tuliweza kurejea tena kanisani kwa ajili ya kwenda kuagana na kuendelea na majukumu mengi. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika sikukuu ya vijana ama juma la vijana KKKT mtaa wa Kimele. Kama ni mara ya kwanza ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na hii ni YK Media Production na mimi ni Joseph.